Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، tukiendelea na darasa yetu ya kitabu Taysir al-'Allaam sharh Umdat al-Ahkam لفضيلة الشيخ أبي عبد الرحمن عبد الله ابن عبد الرحمن آل بسام رحمه الله تعالى. Na katika darasa yetu ya jana tulianza kuisoma hadithi ya kwanza ambayo ameiweka muallif al-asl الشيخ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى katika kitabu Tahara, nayo ni hadithi ya Amirul Mu'minin Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, innamal a'malu binniyat. Sasa ilikuwa tunasoma maelezo aliyokuwa akiyatoa Sheikh al-Bassam rahimahullah kuhusiana na hadithi hii katika al-ma'na al-ijmali, aliposema rahimahullah ta'ala, wan-niyatu tumayyizu al-ibadata 'anil 'ada, falghuslu mathalan yuqsadu 'anil janaba fayakunu ibadatan ويراد للنظافة أو التبرد فيكون عادة. Alikuwa anazungumzia mambo ya an-niyya, nia, kwa kusema kwa niyatu na nia tumayizu al-ibadata 'anil 'ada, inapambanua ibada na ada. Nia ndio ambayo inapambanua baina ya ibada na jambo la ada. Mtu akajua kwamba hapa ninafanya ibada na hapa ninafanya mazoea tu, ada. Kitu ambacho kinapambanua baina ya mambo haya mawili ni nia, kile ambacho umekusudia katika moyo wako. Anasema rahimahullah, falghuslu mathalan, kuoga kwa mfano, anakusudia kuoga josho kubwa, kuoga janaba, na mwingine akaoga kwa ajili ya usafi tu au kwa ajili ya kutia mwili baridi kama pana joto. Wote hawa wanaoga, lakini ni kitu gani kinatofautisha baina ya kuoga kwa janaba na kuoga kwa ajili ya usafi? An-niyya. Anatoa mfano, anasema falghuslu mathalan, kuoga kwa mfano, yuksadu anil janaba, panakusudiwa kutokana na janaba. Mtu aweza akaoga, lengo lake ni kuondoa janaba lake lilokuwa nalo, fayakunu ibadatan. Sasa kuna kuwa kuoga ni ibada, kwa sababu rafu aljanaba ibada, alaysa kadhalik? Ni tahara ile. Wa yuradu linnadhafa, na panakusudiwa vile vile kuoga kwa ajili ya usafi tu, au tabarrudi, au kwa ajili ya kutia mwili baridi kama wakati wa joto. Mtu anaweza akaoga kwa sababu anataka kujisafisha mwili wake, kuondoa joto mwilini. Kuoga huku, Sheikh anasema fayakunu adatan, kunakuwa ni ada, ni desturi tu ya watu na utaratibu wa kawaida wa maisha. Sasa utaona hapo kitu pekee ambacho kimetofautisha baina ya kuoga huku na kuoga huku ni nini? Ni an-niyya. Thumma yaqulu rahimahullahu ta'ala, walinniyati fi shar'i bahthan, na inayo nia katika sheria ya Kiislamu, ina nia katika sheria ya Uislamu bahthani, tafiti mbili. Nia inapozungumzwa katika masomo ya Kiislamu Basi huzungumzwa katika tafiti za aina mbili. Hupatikana somo la nia katika maeneo mawili. Waliniyati fi shar'i bahthani, na ina nia katika sheria tafiti mbili. Anasema ahaduhuma, tafiti la kwanza la nia, al-ikhlasu fil amal lillahi wahdahu. Nia inaingia hapo. Nia ina maana ya kutakasa katika amali. Al-ikhlasu fil amal ni kutakasa katika amali, lillahi wahdahu, kwa ajili ya Allah, hali ya kuwa yuko peke yake. Kwa hiyo kuna wakati an-niyya yuradu biha al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala fil ibada. Kuna wakati nia maana yake inakuwa ni kutakasa moyo wako katika amali unayoifanya kwa ajili ya Allah. Asema wa huwa al-ma'na al-asma, nayo hiyo ndiyo maana iliyokuwa tukufu zaidi. An-niyya kuwa ina maana ya ikhlas, wa huwa al-ma'na al-asma ay lin-niyya, na hiyo ndiyo maana iliyo tukufu zaidi ya nia. Wa hadha yatahaddathu anhu ulama at-tauhid was-siyar was-suluk. Wa hadha, na jambo hili la ikhlas, nia kwa maana ya ikhlas. Wa hadha, na jambo hili yatahaddathu anhu, wanalizungumzia kuhusiana nalo ulama at-tauhid, maulama wa tauhid, wasiyar, na maulama wenye kuzungumzia sira za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasuluk, na wale wenye kuzungumzia mambo ya tabia na maadili. Katika masomo hayo nia huzungumzwa huko kama ikhlas. Tumefahamiana eh? Naam. Athani, na maana ya pili ya nia, tamyizu alibadati ba'dha an ba'd, wa hadha adhim. Nia pia katika matafiti ya kidini huzungumzwa katika eneo hili, tamyizu alibadat, kuzipambanua ibada, baadhiha an ba'd, baadhi yake na baadhi nyingine. Wa hadha, na utafiti huu wa kuipambanua ibada baadhi yake na nyingine, yatahaddathu anhu alfuqaha, wanauzungumzia uchambuzi huu au masala haya maulama wa fiqhi, na utaona umuhimu wake kwa hakika. Wakati mwingine hizi ibada huwezi kujua hii ni hii ila kwa nia. Maana yake nia ndio ambayo inatofautisha kwamba ibada hii ninayofanya hapa hii ni ya sunna sasa, na hii ninayofanya hapa ni ya faradhi. Kwa sababu wakati mwingine hayo matendo ya ibada yanafanyaje? Yanafanana. Bali hata kupambanua hizo ibada za faradhi, kwamba sasa hapa nina swali ya dhuhuri na hapa nina swali ya alasiri. Ukiangalia adhuhuru 4 rakaat, ni rakaa 4, wal asru kadhalik, na utaratibu wa kuswali ni ule ule. Tunavyoswali ya dhuhuri ndivyo tunavyoswali ya alasiri, kuna kufanana kabisa. Lakini ma hiya alfariqa, ni kitu gani ambacho kinatofautisha kwamba hii ni ya dhuhuri na hii ni ya alasiri? Kitu kikubwa ni nia, an-niyya. Na ndiyo maana kwa sababu ya nia wanaweza wakaingia katika swala moja watu tofauti wenye nia tofauti, na kila mmoja akalipwa kwa nia yake. Anaweza akaswalisha imamu aliyekuwa ni msafiri, yusalli biniyati safar, anaswali qasr kwamba yuko safarini. Nyuma yake mkaswali nyinyi wenyeji almamumun biniyati al-itmam, kwa nia ya kutimiza, akaswali rakaa zake mbili kama ni ya dhuhuri, akatoa salamu imamu, nyinyi mkaja nyuma mkamalizia, lakini mlikwenda pamoja. Bal kad yusalli almutanaffili min warai almuftarid, bali anaweza akaswali mtu anayeswali sunna nyuma yule ambaye anaswali faradhi. Unaweza ukaingia katika swala, wewe unaswali sunna, imamu wako anaswali faradhi, kila mmoja kalipo kwa nia yake, lakini utasujudu naye, Mtaamka pamoja, mtaitidali, mtarukuu, lakini al-imam yusalli al-fariidha wa anta tusalli ايش? As-sunna. Mathalan, mtu anayekuja msikitini akakuta watu wanaswali, pengine huko alikotoka ameshaswali, jaa fi al-masjid mathalan fi waqti al-isha, na yeye alikuwa safarini huko, ameswali njiani huko, lakini kaja msikitini anakuta watu wanaswali isha, kumbe bado hawajaswali watu, lakini yeye njiani ashaswali magharibi na isha yake, akaona kuliko nikae, wacha niingie katika swala ya imamu. Akaingia na yeye kuswali ile isha. Kwake yeye ni swala gani ile? Sunna. Lakini sisi ambao ametukuta tunaswali faradhi. Mal fariqa, nini ambacho kimetofautisha? An-nia. Basi nia ina kazi kubwa sana ya kutofautisha baina ya hizi ibada. Kwa hiyo ni tafiti la pili la nia. Athani tamyizu alibadat ba'dhiha an ba'd, sehemu ya pili ni kuzipambanua ibada baadhi yake na baadhi nyingine. Naam, hata katika saumu tunapambanua sisi baina ya saumu na diet. Kwa nini? Kwa nia. Mtu anaweza asile mwenyewe anafanya diet, anapunguza mafuta mwilini, yeye akitoka kila usiku mpaka usiku, naona jamaa anapukutika tu mwili wake. Kwa hiyo kuna mtu ana chakula kwa sababu ya diet, anapunguza uzito, na mwingine ana chakula kwa sababu ya saum lillah. Wote hawali wala hawanywi, tofauti ni nini? Nia. Umenielewa? Kuna faida kubwa katika hili. Wa hadha, na jambo hili la kupambanua ibada baadhi yake juu ya baadhi nyingine, yatahaddathu anhu alfuqaha, wanalizungumzia hili mafuqaha. Kisha anaeleza Sheikh rahimahullah akizungumzia hadithi hii ya Umar, wa hadha min alahadithi aljawami, na hii ni miongoni mwa zile ahadithi ambazo zimekusanya mambo mengi ndani yake. Yani hadithi hii ni msingi wa dini, panaingia vitu vingi chini yake, hadithun adhim. Wa hadha min alahadithi aljawami, na hii ni miongoni mwa zile ahadithi zilizokusanya mambo mengi. Allati, hadithi ambazo yajibu li'tinau biha, kunawajibika kuzitilia umuhimu hadithi hizo aljawami, watafahumuha, na kunawajibika kuzifahamu hadithi hizo. Katika hadithi ambazo zinapasa tuzitilie umuhimu sana na tuzisome tukazifahamu. Sheikh anasema hivyo. Kisha anasema falkitabatu qalila, na maandishi haya machache ambayo ameandika yeye sasa, la tutihi haqqahu, hayaipi hadithi hii haki yake. Uandishi aliofanya hapa Sheikh anaona kwamba bado haujaipa hadithi hii haki yake. Falkitabatu qalilatu, na haya maandishi machache haya, la tutihi haqqahu, hayaipi hadithi hii haki yake. Waqad iftataha bihi al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala sahihahu, na kwa hakika amefungua kwa hadithi hii al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala sahihi yake, Sahih Bukhari. Hadithi ya kwanza kabisa katika Sahih Bukhari ni hii, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo amefanya ufunguzi kwa hadithi hii al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alipoifungua sahihi yake, ay Sahih al-Bukhari, lidukhulihi, kwa kuingia kwake hii hadithi, fi kulli mas'alatin min masail al-ilm, katika kila mas'ala miongoni mwa mas'ala ya ilmu, wa kulli babin min abwabihi, na kule kuingia kwake hadithi hii katika kila mlango miongoni mwa milango ya ilmu. Hadithi hii inahitajika katika maeneo mengi kabisa, aslun adhim. Sasa anasema baada ya kusema hayo, ma yu'khadhu min alhadith, yale ambayo yanachukuliwa katika hadithi hii katika faida, ay ma yustafadu min alhadith, yale ambayo yanapatikana katika hadithi hii katika faida. Na ukiangalia utaratibu huu aliotumia Sheikh Al-Bassam kwenye sharhi yake, utaona ni utaratibu bora sana. Baada ya kufanua hadithi na kueleza ahkamu zake, anajaribu kudondoa na kunyofoa Faida zinazopatikana katika hadithi husika adhima. Faida ya kwanza, inna madara al-a'mali ala an-niyat sihhatan wa fasadan wa kamalan wa naqsan wa ta'atan wa ma'siyatan. Anasema inna madara al-a'mali ala an-niyat, hakika mzunguko wa matendo ni juu ya nia zake. Sihhatan, kusihi kwake hayo matendo, wa fasadan, au kufisidika, wa kamalan, kukamilika kwake matendo hayo, wa naqsan, au kupungua, wa ta'atan, na kuwa ni taa hayo matendo, wa ma'siyatan, au ma'siya. Mzunguko wa yote haya kwenye matendo utazingatia nia. Faman qasada bi'amalihi riya athib. Sheikh anatoa mifano hapa. Na yule ambaye atakusudia kwa amali yake, kwa tendo lake ambalo analifanya, arriyaa, akakusudia kujionyesha kwamba anafanya jambo la dini ili watu wengine wamuone, anataka kuwakoga wenzie kwamba anajua kuswali au anajua kusoma Qur'ani vizuri, au ni mtu wa ibada nyingi, mtu wa matarawehi na masunna, si ndio? Anafanya ibada kwa ria, athim, huyo atapata madhambi kwa sababu ya ria, si ndio? Waman qasada bil jihadi mathalan, na yule atakayekusudia kwa jihadi, kwa ibada ya jihadi, akaenda kupigana jihadi huko, akakusudia kwa hiyo jihadi mathalan, kwa mfano i'laa kalimatillahi, kwa ajili ya kulinyanyua juu neno la Allah, la ilaha illa Allah. Mtu akatoka akaenda kwenye jihadi fi sabilillah, lengo lake anakwenda kutetea dini ya Allah, kwamba kalimatu tauhid iweze kushinda na kuwashinda makafiri. Mtu kama huyu mwenye malengo haya, faqad kamula thawabu, huyu zimekamilika thawabu zake, kwa sababu kutoka kwake kwenda kwenye jihadi ni kwa ajili ya Allah, si ndio? Lakini kuna mwingine anatoka, waman qasada dhalika wal ghanima, na yule ambaye amelikusudia hilo la jihadi, amekusudia jihadi kweli, wal ghanima ma'ahu, lakini amekusudia na ngawira vile vile pamoja na hiyo jihadi, kwamba mimi ninakwenda kwenye vita kweli kwa ajili ya Allah, lakini pia naenda pengine nikaondosha umaskini kwa zile ngawira ambazo zapatikana katika vita huko, naweza nikaibuka na mimi na fungu langu. Kwa hiyo ana nia hizi mbili, aljihadu fi sabilillah, lakini pia apate chochote kitu kwenye hayo mapigano. Huyu naye Sheikh anasema waman qasada dhalika, na yule aliyekusudia hilo la jihadi, wal ghanimata ma'ahu, na akazikusudia ngawira pamoja na hiyo jihadi, nakasa thawabu, huyu zitapungua thawabu zake. Hawezi kufanana na yule ambaye yeye amejitoa lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya dini tu. Ima moja akapata mali, hakupata mali, hayo sio malengo yake. Wazi. Na kuna mwingine, waman qasada alghanimata wahdaha lam ya'tham walakinahu la yu'ta ajra almujahidin. Unaona ndio uzuri wa kusoma vitabu vya maulama. Watatu ni huyu, waman qasada alghanimata wahdaha, na yule aliyekusudia ngawira peke yake, yeye bwana amekwenda kwa ajili ya mali tu, msakatonge huyu. Sasa lam ya'tham, hatopata madhambi huyo, kwa sababu asili ya ngawira ni halali kuzichukua kwa makafiri, kama uko vitani. Kwa hiyo hakuna dhambi, hajaenda kuiba, si ndio? Lam ya'tham, hatopata dhambi, walakinahu la yu'ta ajra almujahidin, lakini yeye hatopewa ay hadha almujahid liajli alghanima faqat, hatopewa yeye ujira wa wenye kupigana jihadi, hatopata kwamba mashahidi wale hata kama wamekufa wako hai kwa Allah wanaruzukiwa, hatopata ujira huu. Na mfano wa ujira kama huu katika ajira unazopewa shuhada. Kisha akasema shekhe wetu, falhadithu masuqun libayani anna kulla amalin ta'atan kana fi sura au ma'siyatan takhtalifu biikhtilafi an-niyat. Falhadithu masuqun ay masrudun, na hadithi ni yenye kutajwa, wengine useme ni yenye kuletwa, Falhadithu masuqun, na hadithi ni yenye kuletwa, libayani, kwa ajili ya kubainisha, anna kulla amalin, kwamba kila amali, ta'atan kana fi sura, ni ya taa imekuwa amali hiyo katika muonekano wa dhahir, au maasiyatan, au imekuwa ni maasi ya amali hiyo, yakhtalifu biikhtilafi niyat, basi itatofautika hiyo amali kwa kutofautika nia za wale wenye kufanya. Yakhtalifu, itatofautika hiyo amali biikhtilafi niyat, wa kuikhtilafiana nia za wale wafanyaji. Kwa maana hii itakuwa ni taa kwa sababu ya nia ya mwenye kufanya, na nyingine ikawa ni maasiya kwa sababu ya nini? Ya nia ya mwenye kufanya. Naam. Mfano, kuna watu wanatoa, yatasaddaqu, hadha yatasaddaqu lillah, huyu anatoa sadaka kwa ajili ya Allah, anawasaidia watu, anawapa mitaji, analea mayatima mathalan, anasimamia wajane, anafanya mambo mbalimbali lillahi rabbil alamin. Haya, hiyo ndio nia yake. Bila shaka hadha majuru, bila shaka huyu ana ujira. Na kuna mwingine anatafuta jina, labda ni mgombea uongozi fulani mtarajiwa, kwa hiyo mwenyewe anacheza karata yake ya siasa, naye anasaidia, anakuja kwenye misiba, vituo vya mayatima, anatoa kweli kweli, anatoa, lakini nia yake nini? Anawatengeneza wapiga kura, anajenga imani. Huyu hapati kitu zaidi ya hao wapiga kura watakaomshangilia, lakini sio ujira wa sadaka, kwa sababu nia yake ni nyingine. Thaniyan, faida ya pili, inna niyata shartun asasiyun fil amal. Faida ya pili wanasema Sheikh, hakika nia ndiyo sharti la msingi katika amal. Walakin, chukua angalizo hilo, lakini bila ghuluwin fi istihdariha yufsidu ala almutaabbidi ibadatahu. Inna niyata shartun asasiyun fil amal. Faida ya pili Sheikh anasema hakika nia ni sharti la msingi katika amali, walakin, lakini bila ghuluwin, bila ya kuchupa mipaka, fi istihdariha, katika kuihudhurisha hiyo nia, usichupe mipaka, usifanye ghulu fi istihdariha, wakati wa kuihudhurisha, kuileta hiyo nia, ghulu ambayo yufsidu ala almutaabidi ibadatahu, ghulu ambayo inafisidi, inaharibu juu ya mwenye kufanya ibada yake. Usijikalifishe sasa kwenye kuileta hiyo nia, ikawa sasa nia kama vile unawinda. Baadhi ya watu wakitia nia utasema nia ni kiwindo. Sasa anaweza akaitafuta akanyanyua mikono pale, zile uswali zikaja kama tano hivi, uswali fardhu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, uswali fardhu astaghfirullah astaghfirullah, uswali, mpaka akiminyana akaikamata, Allahu akbar, kama vile kashika sungura. Ah, jamani, hakuna haja ya kujikalifisha hivyo. Nia itatosha wewe kukusudia tu kwamba hapa nimekuja kuswali. Sasa utashangaa watu wengine, mtu amesikia adhana akiwa nyumbani kwake, adhana hiyo asema alasiri hiyo imeingia. Kama alikuwa amejipumzisha kitandani, akaamka akaenda msalani, akajimwagia maji, akatawadha, akaja mguu mosi mguu pili mpaka msikitini, akaingia akaswali kablia, akatulia pale, anamsubiria imamu akiingia awaswalishe. Imamu kaja, watu wamekimu, eti akiingia kwenye swafu sasa amesimama, ndio anaanza kumenyana na nia. Sasa umefuata nini hapa? Maandalizi yote uliyoyafanya mpaka umefika hapo, ulikuwa unafuata nini? Sasa akishasimama pale ndio anaanza kumenyana na nia. Sasa mchezo huu anaufanya kwenye ibada, hakuna utaratibu wa nia, kwa sababu nia inajulikana, hata wao wanajua. Kuna mambo yake mengine ya kilimwengu anayafanya kwa nia, wala hakuna ugomvi. Mbona ukienda kununua vitu sokoni hufanyi hivyo? Unachukua pesa yako tia mfukoni, Na kapu lako ushajua mwenyewe, utaka nyanya kule na nyanya, vitunguu, utapitia nyama pale. Mbona mkifika milango ya sokoni hamna fujo hizo? Kwa sababu nia iko tayari, unajua kilichokupeleka pale. Sio kwamba ukifika pale mlangoni ndio uifunge nia. Sasa fujo hizi wanatuletea kwenye mambo ya dini bwana. Ndio haya ni kukatazwa hapa. Walakin, lakini bila ghuluwin, hiyo nia iwekwe bila ya kuvuka mipaka. Fi istihdariha, katika kuihudhurisha. Yufsidu ala almutaabidi ibadatahu, kukafisidi huko kuvuka mipaka juu ya mwenye kufanya ibada yake. Sheikh anatuelekeza anasema, fa inna mujarrada qasdi al-amali yakunu niyatan lahu. Anasema kwa hakika ule mujarradi, kule kukusudia amali tu, umeikusudia amali fulani, inakuwa ndio nia ya hiyo amali, biduni takalluf istihdariha wa tahqiqiha, bila kujikalifisha kwenye kuihudhurisha hiyo nia na kwenye kuihakiki nia hiyo. Pana watu wallahi wanapata tabu sana kwenye jambo hili, na mtu anaona ile ndio ibada, ule ndio utaratibu, lakini hawasomi wale watu. Wallahu musta'an. Faida ya tatu anasema inna niyata mahalluha alqalb. Naam, hakika nia mahala pake ni moyoni. Wa allafdhu biha bid'a, na kuitamka hiyo nia ni bid'a. Hapajanukuliwa riwaya yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba alikuwa akitamka nia katika ibada zake, sio katika swala wala sio katika saum wala sio katika az-zaka wala sio katika haji. Nia ilikuwa haitamki, isipokuwa baadhi ya ibada zinakuhirimia kutoa tamko kwamba umeingia katika ibada, kama vile swala, Allahu akbar, takbiratul ihram, au katika haji ukasema labbaika hajja, umehirimia, lakini haijanukuliwa kwa riwaya yoyote kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akitamka nia. Sasa haya ambayo tunayaona kwenye swala, watu wakitamka nia zao, mpaka mtu wa pembeni unamsikia anavyoivuta, au katika wakati wa Ramadhani watu wakitamkishwa nia humu misikitini. Tena kuna watu wakiikosa ile hawafungi, au atakwenda kumgongea shekhe akamwambia sijanuizwa bwana, imenipita nia. Kwa nikiona sisi bibi zetu wakifanya hivyo, nia imenipita mimi. Hata kama wanapika daku majumbani, wakisikia na waitu majungu yanaachwa, wanatafuta vikanga vyao wakajistiri pale na waitu, anajua bila hivyo hakuna somo. Na kuna wengine wataswali salatul isha katika Ramadhani, haswali sunna wala haswali tarawih, anasubiria nia. Kuna shekhe mmoja rahimahullah ghafara lah, katika wazee wetu wa mji hapa, wakati fulani aliona vijana hawaswali tarawih wala hawakai darasani, kwenye darasa zake pale, akasema sasa utaratibu wetu tutanuiza watu baada ya tarawih. Ikawa watu wametulia msikitini hawatoki sasa, na anajua ikinipita hii sina somo kesho. Kawafanyia ujeuri kwa muda mrefu. Wakati mwingine baada ya tarawih ananuiza, au akimaliza darasa yake. Wewe ukitaka nia ukae pale darasani, au bahatishe wakati anatia nia, labda unaisikia huko nyumbani ukamfuata. Tumeishi katika utaratibu huo kwa muda mrefu sana. Inna niyata mahalluha alqalb, haika nia mahala pake ni moyoni. Wallafdhu biha bid'a, na kuitamka hiyo nia ni bid'a. Faida ya tatu hiyo. Rabi'an, faida ya nne, wujubu alhadhari min arriya wasum'ati wal'amali liajli dunya, wajibu wa kutahadhari, kuchunga, kukaa chonjo. Wujubu alhadhari, wajibu wa kutahadhari min arriyai, kutokana na kujionyesha, wasum'a, na kupenda kusikika katika mambo yako ya dini. Wal'amali liajli dunya, kadhalika na kutahadhari kutokana na kufanya amal kwa ajili ya dunia. Maadama Anna shay'a min dhalika yufsidu al-ibada, muda wa kuwa hakika kitu katika haya yaliyotajwa kinaharibu ibada yako, basi chunga, achana mambo ya ria, kujionyesha onyesha, kupenda kusikika katika mambo ya dini. Hebu hifadhi amali zako, kwani kuna haja ukienda kusaidia mahali wewe Muislamu unatafuta thawabu, kuna haja ya kuongozana na makamera, alafu unamuuliza kameramani, fanya kazi yako bwana, fanya kazi yako bwana. Ya nini sasa? Achukue unavyotoa pale na nini unapokea. Tumewahi kuzungumza hapa, hata leo katika ibada za haji wal umra pana vituko vikubwa huko haram. Mtu yuko haram pale katika matafu, sehemu ya tawafu, Kaaba iko mbele yake, mapicha tu, kujiposti tu. Mwingine ananyanyua mikono, ana mwenzake amchukue amvute na kamera, ananyanyua mikono kabisa, ametulia namna hiyo, kwa unyonge kabisa, jamaa anamchukua move kule, alafu anapost fulani akiwa katika ubora wake. Ndicho kilichokupeleka Maka hicho. Tumefikia mbali sana, tujichunge na mambo haya. Faida ya tano, wujubu li'tinai bi'amali alqulubi wa muraqabatiha. Anasema nukta ya tano, wujubu li'tinai, wajibu wa kutilia umuhimu bi'amali alqulub, matendo ya nyoyo, wajibu wa kuyatilia umuhimu, kuyachunga. Kuchunga amekutaja mbele, wa muraqabatiha, ay wa wujubu muraqabatiha, na uwajibu wa kuyachunga haya matendo ya nyoyo. Kuna haja ya kuyatilia umuhimu matendo ya nyoyo na kuyachunga matendo hayo. Sadisan, faida ya sita, innal hijrata min biladi shirk ila biladi alislami min afdali alibadat idha qusida biha wajhu Allah ta'ala. Innal hijrata min biladi shirki, hata kuhama kutokea miji ya shirki ila biladi alislami, na kwenda katika miji ya Kiislamu, min afdali alibadat, ni miongoni mwa zilizokuwa bora zaidi katika ibada. Alhijra, kuhama miji ya washirikina na kuhamia miji ya Waislamu, jambo kubwa hilo. Idha kusida biha, pindi ukikusudiwa kwa ibada hiyo ya hijra, wajhu Allahi ta'ala, uso wa Allah ta'ala, ikiwa pana ikhlasi ndani yake. Faidatun, faida, anasema shekhe wetu hapa Dhakara Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, ametaja al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab, dhakara Ibn Rajab, ametaja Ibn Rajab anna al-amala li ghairi Allah ala aqsam, kwamba amal inayofanywa kwa ajili ya asiyekuwa Allah iko juu ya vigawanyo. Matendo ambayo watu wanayafanya kumfanyia asiyekuwa Allah yamegawanywa katika vigawanyo kadhaa. Sheikh anasema fataratan yakunu riyaan mahdha la yuqsadu bihi siwa muraati almakhluqin litahsili gharadhin dunyawiyin. Mgawanyo huu asema fataratan, wakati mwingine yakunu riyaan mahdha, inakuwa amal ambayo mtu anaifanya ni ria moja kwa moja, yani ria kabisa, la yuqsadu bihi siwa muraati almakhluqin, hapakusudiwi kwa hiyo amal isipokuwa kuwaonyesha viumbe, litahsili gharadhin dunyawiyin, kwa ajili ya kupata lengo la kilimwengu, kupata fungu la kilimwengu. Kuna watu wanafanya hivi, maala asaf, wanafanya mambo haya kwenye dini ha? Angalau wale wenye kufanya katika mambo yao ya kidunia huko, jitu linadhamini mipira huko, mwenyewe anatafuta jina ya biashara zake, fanya promotion zake, sijui mchezo gani, sijui marathon, sijui rali ya magari huko, anajionyesha na mabrandi yake huko. Wakati mwingine mambo ya kilimwengu yanataka kujitangaza, watu hawachungi tu halali na haramu, lakini biashara zinataka hivi. Achilia mbali watu hao, kujionyesha ndio mahala pake. Pana watu huleta mambo hayo misikitini ha?
Akataka kujionyesha na jambo la kiibada katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jambo baya. Kwa hivyo kuna wakati ibada inakuwa ni riaa moja kwa moja, hapakusudiwi isipokuwa kuwaonyesha viumbe ili mtu apate maslahi. Wa hadha, na jambo hili la yakadu yasduru an mu'minin, halikurubii kupatikana jambo hili au kutokea jambo hili an mu'minin, kutoka kwa mu'min, kutokea kwa mu'min. Mu'min hawezi kufanya hivyo kwamba ikawa eti ibada yake moja kwa moja asilimia zote ni kujionyesha, abadan. Wa hadha, na jambo hili la yakadu yasduru, halikurubii kutokea hili jambo an mu'minin, kwa mu'min. Wala shaka, shaka anasema na hakuna shaka yoyote, fi annahu, kwamba hakika kitendo hiki cha kujionyesha yuhbitu al-amala, kinaporomosha amal, zile thawabu za amal unazikosa wewe. Wa anna sahibahu yastahiqu al-maqta min Allah wal-uquba, na kwamba mwenye matendo haya ya kujionyesha anastahiki hasira kutoka kwa Allah na adhabu. Al-maqt ay al-ghadab, anastahiki hasira, kuchukiwa na Allah, wal-uquba, na anastahiki pia kuadhibiwa. Hiyo ni hali ya kwanza. Wataratan, na wakati mwingine yakunu al-amalu lillahi, sikiliza kwa makini hapa, na wakati mwingine inakuwa amali anayefanya mtu ni kwa ajili ya Allah, wa yusharikuhu riya, lakini inaishiriki hiyo amali ria. Lakini umeingia msikitini, umekuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uswali lillah. Mara nyingine ukifika msikitini unaanza kuswali, kuna kitu kinaingia. Labda umefika msikitini pale pana wageni, unaona sura mpya mpya, ukasimama mwenyewe pale unaswali sunna, ukahisi kwamba mbona kama leo ninaremba sana hizi rukuu zangu, kana kwamba kwenye nafsi pana kitu hivi. Hiyo hutokea wakati mwingine. Au imamu amekuta kuna dhifa msikitini, dhuyufu, alipoingia Allahu Akbar, kuna vitu vinampitia, hebu wapige kile kiraa chako kile chenyewe kile, kuna vitu vinampitikia, waonyeshe. Inawezekana hiyo. Wataratan yakunu al-amalu lillahi, na wakati mwingine inakuwa amali ni kwa ajili ya Allah, wa yusharikuhu riyau, lakini inaishiriki amali hiyo ria inaingia. Fa in sharakahu min aslihi, na ikiwa itashiriki hiyo ria kuishiriki amali min aslihi, kutokea mwanzo kabisa wa amali, fa inna an-nususa as-sahihata tadullu ala butlanihi, asema kwani kwa hakika dalili zilizokuwa sahihi zimejulisha juu ya ubatili wa amali hiyo. Ikiwa ria imekuingia mwanzo wa amali yako, hujamwachia Allah sehemu katika amali hiyo, basi dalili zinaonyesha kwamba ibada hiyo bwana haikubaliki, hiyo imebatilika hiyo. Wa in kana aslu al-amali lillahi, lakini ikiwa mathalan asli ya hiyo amali ni kwa ajili ya Allah, kwa maana kuna sehemu ya ikhlas imebakia, thumma taraa alayhi niyatu riya, kisha ikazuka juu yake huyu mtu mwenye kufanya ibada nia ya ria. Umekuja kuswali kwa ikhlas, mfano ipo ikhlas, lakini kijiria pia kifanyaje, kikaingia hapo ndani, kimechanganyika na ikhlasi yako. Thumma taraa alayhi niyatu riya, kisha ikamzukia yeye nia ya ria. Wadafa'ahu sahibuhu, na akaifukuza hiyo nia huyo mwenye amali, akafanya juhudi ya kupigana nayo. Hapana, hii amali yangu ibakie kwa Allah. Nia inakuja, unaifukuza, unafanya mujahada wa nafsi baina yako na nafsi yako. Mwenye kufanya hivi, Sheikh anasema fa inna dhalika la yadhuruhu bighairi khilaf, hakika jambo hilo halitomdhuru yeye. Ria hiyo muda kuwa ilikuja akaifukuza, haitomdhuru, amali yake itabakia ni sahih maqbul. Waqad ikhtalafa alulama min as-salaf, lakini wameikhtilafiana maulama katika wema waliotangulia, fil istirsali fi riya, fil istirsali fi riya, katika kuiachia, kuiendekeza, katika kuiendeleza, katika kuendeleza ria.
Atari, ria ambayo ilizuka. Mfano ulikuwa unafanya ibada yako kwa ikhlas, lakini ile ria ikaingia. Ilipoingia wewe ukuifukuza, ukaiacha ikaendelea kutamalaki katika moyo wako. Sasa maulama wamehtilafiana kwenye jambo hili. Huyu ambaye ameiachia mwendelezo wa ria iliyozuka, hal yuhbitu al-amala, je, ria hii inaporomosha amal? Hal yuhbitu al-amala, je, inaporomosha ria kama hii iliyoachiwa na mtu inaporomosha amali yake au la? Au la yadhuru fa'ilahu, au haiwezi kumdhuru mwenye kufanya ria kama hii. Wayujaza ala asli niyatihi, na akawa analipwa kwa ile asli ya nia yake. Ili ni swali. Wakad ikhtalafa alulama, wa hakika wameikhtilafiana maulama min as-salaf fi al-istirsali fi riya, katika kuiendeleza kuiachia, katika kujiachia katika riya at-tari iliyozuka. Hal yuhbitu al-amala, hal yuhbitu al-amala au la yadhuru fa'ilahu, je, ria kama hii inaporomosha amali au haimdhuru mfanyaji wake? Wayujaza ala asli niyatihi, na kwamba analipwa yeye juu ya asli ya nia yake. Shaka anasema bitasarrufi. Maneno haya ya Al-Hafidh Ibn Rajab hakuyasema, hakuyanukuu kama yalivyo, sio naqlan. Kuna tasarruf, kwa maana kuna vitu amevitanguliza na vingine amevichelewesha. Hili jambo wamehtilafiana maulama. Shekhe hajatoa jibu, amekuelekeza tu kuna khilafu hiyo. Mtu ambaye ria iliingia katika ibada yake alafu yeye hakuifukuza ile ria, akaiacha ikaendelea, pamoja kwamba mwanzo wakati anaingia kwenye ibada ni mukhlis. Sasa je, atalipwa kwa sababu ya kuzingatia pale mwanzo na kwamba hii ria haitokuwa na madhara yoyote? Hilo jambo wamehtilafiana maulama, na shaka ametuachia kama homework. Ama yule aliyeifukuza ikaondoka ni qaulun wahidun kwamba amaluhu sahih, amaluhu sahih. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tatosha hiyo. Subhanakallahumma bihamdik.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.